Ajali imesababishwa na basi la mwendokasi ambalo lilikuwa likitokea maeneo ya Ubungo kuelekea mjini. Huyu bodaboda alikuwa anatokea kwenye junction ya Shekilango ya Sinza kutoka Shekilango kwenda Ubungo. Amegongwa na basi la mwendokasi, na basi la mwendokasi limekimbia, halikuweza kusimama kwenye tukio. Na mwendesha bodaboda amefia hapa hapa.
Mimi naitwa Musa Kambi, dereva wa bajaji. Sawa, eh? Mimi kiukweli tukio limeniuma. Ushanielewa? Mimi mwenyewe nimekesha, nimeacha kazi zangu natafuta maisha. Dereva wa bajaji. Lakini nimefika hapa na nimetoka na abiria, nimemshusha wapi Shekilango, napita hapa nakuta umati. Kuna nini? Nilipowashusha pale Shekilango, ikabidi nigeuke na kuja kuangalia nakuta ndugu yetu. Lakini nikaulizia sababu, bwana, kuna nini? Kwa taarifa kwamba huyu alikuwa kwenye taa yake ya kijani imemruhusu.
Jomba.
Umeona? Huyu bodaboda alokufa hapa. Bodaboda alokufa. Kulikuwa kuna taa ya kijani ambayo yeye imemruhusu apite, kwa mujibu wa taarifa za watu ambao wameona ili tukio.
Apite bro. Apite brother. Apite wa mujibu wa
Sasa wakati anapita na mwendo kasi nao tena ilikuwa haijawasha taa,
red light.
iko spidi, ikampitia.
Red light brother.
Mimi brother ni dereva wa bajaji, sijalala, natafuta pesa.
Red light.
Nimekuta itukio brother, imebidi mimi mwenyewe nikate moto wa kutafuta hela, nimepaki bajaji yangu ile kule.
Red light, brother.
Brother, naumia wai kila siku mwendo kasi, kila siku mwendo kasi, wai mwendo kasi, wai mwendo kasi, wai mwendo kasi.
Unajua maisha ya Tanzania ni nini? Maisha ya Tanzania ni nini?
Wai mwendo kasi. Haya bada, sawa, mtu kashagonga, mimi nimemkuta anamaliza anapumua. Nimekaa mimi hapa, nipo hapa zaidi ya saa 1:30. Lakini ili tukio kuna mtu anakwambia nimelikuta na amebeba abiria anaenda Kimara. Yaani kabeba abiria kaenda Kimara, karudi kakuta mwili bado upo. Wai brother?
Bado limeua tena mbele.
Wai brother?
Na bado imeua tena mbele.
Wai? Sawa.
Kama mruka
Ajali ishatokea, lakini je, masaa matatu mtu mpaka anakata moto.
Limegonga tena
Kila mtu anamuogopa kwa sababu kisheria lazima aje askari abebe, andike, ndo achukuliwe apelekwe kama ni hospitali wapi. Lakini kila mtu anaogopa, hawezi kufanya maamuzi kwa kama vile umeona mwanangu mtu kama damu brother. This is not fair. Sawa, hii nchi yetu na haki.
Tusamehe. Serikali watusamehe.
Sawa. Mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Wai mwendo kasi?
Red light.
Kila siku red light unaua mtu kama hivyo kanyoka wai.
For life.
Alafu huyo baba unaweza ukashangaa mjomba ndio imetoka huyu, nafsi yake ishadhulumiwa ndio imetoka hiyo.
For the life, brother. Red light.
Na mbele kaenda kaua
No.
tena.
mbele katoka hapa.
Na kwa taarifa inaonekana inasemekana na mbele tena huko Tip Top kakapitia tena huko.
Kaua. Na mimi amepitia hivi. Niko kule Kilimanjaro amepiga mtu huyu hapa mpaka nasikia kule.
Hii si sawa brother.
Ni so fair.
Hili swala inabidi serikali iangalie.
Ndugu yangu tena juzi tu.
Kwanza mwendo kasi imemgonga huyu
Chelewa.
Sio.
jamaa ikiwa haiwaki hata taa. Yaani kazima taa,
Hata taa.
Red light.
kazima taa, kazima taa, alafu kamgonga mtu karudisha gari
Red light.
Shika hii.
reverse, karudisha gari reverse, kaondoka, alafu kaenda mbele tena huko kaenda kagonga. Kiukweli tumechoka, mwendo kasi wanatuua pasipokuwa hata na sababu.
Makosa.
Mwendo kasi hatuna makosa nao, watuambie tumekosea wapi mwendo kasi.
Kwa sababu ingekuwa huyu bodaboda yeye ndio kwenye makosa, ungesikia kitu kidogo tutasikia bodaboda hao. Bodaboda hao. Wai bodaboda? Kwani bodaboda wote hawajui sheria zao? Kuna bodaboda wanafanya hii kama kazi, wanajielewa stili kama huyu marehemu alokufa amejielewa, alikuwa kwenye sheria yake, lakini mtu kampitia.
Saa 7 usiku mwendo kasi hamna ile.
Ya. Because brother, mwendo kasi mwisho kupita ni saa ngapi brother?
Saa 5.
Mwisho wa sheria ya mwendo kasi ni saa ngapi?
Saa 5.
Ni saa 5 kamili.
Lakini ile saa 7.
Akapita ni saa ngapi? Saa 7:30.
Na stili brother, umeniona mimi?
Anapita kazima taa.
Umeniona mimi? Mimi dereva wa bajaji, sio bodaboda, lakini brother imeniuma, nimeacha kazi zaidi ya masaa matatu na natakiwa nitafute hela, ni force hela watu na nini, lakini brother still mimi nimeumia, nipo bajaji yangu nimeweka kule hadi sasa hivi nipo kwa sababu na mwenyewe. Yaani mimi sisi na bodaboda ndugu, baba mmoja mama mmoja. Sio, unaelewa brother? Ila mimi naumia. Sawa, mtu kashagonga, huyu jamaa alikuwa anapumua mpaka anakata moto masaa matatu.
Kituo kile pale, kituo kile pale.
Urafiki kituo kile pale masaa matatu.
Nenda.